Bana niache, mambo vipi? Hii ni East Africa TV ambayo itazama. Mimi naitwa Shineda Infos. Leo tupo na Dogo Rema, ametoka Five Selector East Africa TV. Nikasema subiri na uzungumze na sisi kupitia Digital Star TV. Kama unavyomuona Dogo Rema amechangamka sana kwenye mavazi, juu mpaka chini hivi, ukuaji ni mwingi umezingatiwa.
Yeah.
Mzangu, kwanza mimi binafsi nakuchukulia kama mtu fulani ambaye unajaribu sana na kwa kiasi fulani unagusa mashabiki mpaka inafika stage wanashangaa mavazi yako. Wewe idea za mavazi kama hivi huwa unafikiria wapi?
Katika mimi unajua, katika maisha yangu yote najaribu sana. Najaribu sana kuna nini kutengeneza vitu ambavyo havijawahi kutokea, unaona.
Yes.
Nakuja nifanye vitu vingi sana ambavyo watu ambavyo hawavijui hawataviona kutokea kwangu.
Aha. Ndio.
Na sio wasanii wakubwa wote waliotangulia. Kwa hiyo lazima mimi nije, ndio maana najaribu kutengeneza kitu ambacho mtu akikiona hivi iwe wepesi kunifuatilia. Hiki kitu gani? Mbona hii kitu hivi? Mbona hii kitu hivi? Ni kitu ambacho mimi nakitamani sana.
Inspiration yako kwenye upande wa mavazi unaitoa wapi sana? Unaangalia sana watu wa nje, unaangalia ubunifu wa mavazi au ni yani unabuni vipi mavazi kama inaona mkanda upo hapa juu kwenye mabega kati takiwa kwenye kiuno.
Unaona hapa hivi, yani kitu ambacho sometimes naweza kuamka tu nikajaribu kitu. Unaona kama hii nguo ukifuatilia, sidhani kama kuna mtu ambaye umeshawahi kukutana naye kuivaa.
Songo hii mingo nyingi na kwa navaa wewe.
Ndio hivyo kama hivyo naweza kuamka nikampigia jamaa bana, ananiwekea sawa nguo zangu, mwangu hapa na idea fulani, hiyo tukichora hivi na kwa vipi? Yeye anasema ngoja nijaribu. Tutaona tuone tunatokea nini. Na kwa hiyo naweza akajaribu kweli, ikawa imekaa kama hivi tunavyoona.
Ndio. Na gharama zake zinakuwa vipi? Sababu nguo zingine naziona sometimes ni majinsi tu makali, unaenda unachana chana, una design nguo nyingi nyingi natoka nguo aina moja.
Yaani hivi vina na vitu kwaka, yaani mimi na mwanangu ambaye ananitengenezea nguo. Kwa hiyo hapo yaani katika tunaweza kupanga tukaweka bajeti fulani ambao labda itachukua full hata ile full ngapi? Yeah.
Okay.
Yeah, ndio inakuwa kama hivyo.
Sawa. Kuna comment aliwahi kuitoa Diamond Platnumz, boss wa label ya WCB, alikuwa amemtumia Doto Magari kuhusiana na wewe jinsi ambavyo anakusupport na anakushika mkono na zile juhudi ambazo Doto Magari anazionyesha.
Yeah.
Ulitegemea siku moja ndani ya muda mfupi Diamond atatoa comment kwa boss wako kuhusiana na wewe kitu ambacho anakifanya?
Kwa kweli mimi sikutarajia, na kama yeye ndo alitoa comment, hata mimi kuna kipindi nilisema kama yeye ametoa comment amenifuatilia. Maana kuna kipindi fulani nilikuwa kwa Mkapa, tulikuwa kwenye Yanga ya Day ile mwaka jana. Na Zuchu mwenyewe aliniambia bana Diamond mimi ndo alifanya mimi niwe na kufuatilia, unaona? Alisema bana unavaa sana, unaona? Hicho kitu kwa hiyo Bigi akikaa kule anaweza muangalia Dogo Rema. Wewe unaona da kweli hapa Mungu kweli sio Asumani. Kwa hiyo kama bro mwenyewe Diamond mkuu, yani Bigi kabisa ananifuatilia. Kwa hiyo ni moja baraka za Mwenyezi Mungu kama brother hivyo wanasupport, wanatoa comment bwana.
Ndio.
Maana ile comment ambayo alitoa alisema da kweli alisoma yani alitoa comment ambayo alisema kweli hapo msanii ameiva. Ya ndo alitoa comment kwa tayari amesha appreciate bana da kuna kabisa katika muziki kuna mtu anakuja.
Ndio.
Ya ila mimi ninachotamani kama Mungu atajalia basi tunaweza nikatokea wote mimi na Wasafi au tukafanya collab na Wasafi, maana watu na wana support sana Wasafi, hata show nyingi nazipatia kwao.
Ndio.
Yeah.
Okay. Lakini kama imekupa picha gani? Mtu kama Diamond anakufuatilia, mtu kama Zuchu anakufuatilia kupitia kwenye upande wa mavazi, wewe binafsi imekupa picha gani?
Kwa kweli mimi kwangu nakuwa na furahi sana kwa sababu ni watu ambao sio kila mtu anamuongelea. Unaona, sio kila mtu anamuongelea bana eti mtu fulani hivi na hivi. Unaona, hajawahi kumuongelea mtu yoyote katika mavazi. Sidhani kama yupo, lakini kama ameshawahi, ila kwangu mimi ndio kwangu anaanza kunisifia nini na navaa hivi moja mbili tatu niko tofauti.
Ndio.
Unaona, ndio kama hivyo yani.
Okay.
Yeah.
Hiyo kubwa sana hiyo.
Hiyo kwangu ni kubwa kabisa hiyo.
Bigi anakufuatilia na mkewe Zuchu anakaa ndani anakufuatilia.
Big anifuatilia. Na pia kuna Rayvanny, kuna Nandy, yaani watu wengi sana wasanii. Mpaka Nandy soon tunaweza kuwa naye collab Rayvanny. Kwa hiyo kuna kipindi kile cha nyuma tulitaka kufanya collab na Rayvanny na Nandy.
Ndio.
Unaona, ila katika nani wakati sasa ukawa yaani muda ukawa hauruhusu. Unaona, ila naamini natumaini kama mambo mbeleni huko tutafanya vingi sana na walionitangulia wasanii.
Sawa.
Yeah.
Kwenye mitandao ya kijamii hasa mtandao wa X, zamani ulikuwa unaitwa mtandao wa Twitter, Dogo Rema, nikutana na comment ambayo inasema wametaja jina lako wewe Dogo Rema, wametaja Kingamuzi na Mama Amina, alafu wakaandika kwamba muda wa watu umeshaisha, yani trending yao imeisha kwenye maisha ya sanaa au kwenye muziki mnaofanya. Comment kama ile au kama hivyo wanakwambia watu waliandika hivyo kama muda wako umeisha kutrend, kama umepotea sasa hivi umeanza kupotea, una lipi la kuambia ambao wanadhani hivyo?
Kwanza nimshukuru Mungu kwa hapa nilipo, maana kuna vingi ambavyo vinatokea katika maisha. Kwa kikubwa ni kumshukuru Mungu kuwe na nguvu na afya njema.
Ndio.
Vingine vyote ambavyo vilitokea nyuma siku ni hivi na hivi, vyote vinaweza kuja, ingawa tukiwa na afya na nguvu katika kufanya kazi. Yaani ni wewe juhudi zako, na unaona hapa nikifanya hiki, hapa nikitwiki hiki, nitaenda kuwa katika tena level fulani, au utaenda kufika fulani, au utaenda kuinuka hivi. Kwa hiyo ni muda. Mimi naamini kuna vingi ambavyo vinakuja, hata watu wakivisikia hivi, unaona wao wenyewe wanaona hapa leo mwaka huu tu kazi ipo. Yeah.
So maneno yao wewe hayakukatishi tamaa labda, au uoni kama da mbona kama wanaanza kuni underrate mapema labda, au kama unaona hisi hawakuamini kwenye kile unachokifanya?
Hayo ndo hayo maneno ndo yanakupa sasa hapo ujitengeneze vipi ili ukirudi kila mtu asituke, kweli hapa tulikuwa tunaongea kumbe bado shughuli ipo. Kwa hiyo neno kama ile linakupa wewe nguvu. Kama wewe unapenda kitu chako kwenda, lazima likupe nguvu. Ila kama unabaki bana mimi bana hapa ndo mwisho wako, utaona hivi na hivi. Mimi katika comment ya mtu yote mimi si.
Wanasema bosi wako anaongea sana Doto Magari, kiasi kwamba wanamuonea huruma huyu msanii ambaye ni wewe Dogo Rema. Kuna muda unaonekana unakula maneno mengi kuliko hata muda unaokula chakula. Watu wanasema hivyo kwamba bosi wako anaongea sana.
Yeah. Kwa kweli hapo kwenye kuongea. Kwenye kuongea pale si yeye anaongea pale. Unaweza kuongea vitu ambavyo utavipo. Wewe yeye. Kwenye kuongea kweli hapo. Hapo ni baa kubwa. Na nyinyi si mnamfuatilia mnamuona.
Mi kuna clip moja niliona ulikuwa unakula, afa akawa anakwambia hutaki kuwa si ugali matembele, unataka nini ya kwenye chips na kwa ile mayonnaise.
Kwa hiyo
Umeona bana? Sasa mbona msanii anasemwa sana kuliko hata hii chakula ambacho anakula.
hapo hiyo ni kawaida yake. Unajua anapenda sana matani nini hivi na hivi. Kwa hiyo yani ni maisha yake halisia kabisa. Unapomuona hivyo maneno yake hivyo ndio maisha yake. Kwa hiyo matani ni sehemu moja ya maisha yake. Kwa hiyo kwangu hata ni moja tu ya furaha. Ya nani moja mbili tatu.
Bado unaishi kwake au ametafuta sehemu ya kukaa?
Ameni yani kifupi hapo ni ameichukua room pale pale. Maana ni nyumba kubwa, kwa hiyo ni pale pale tunaishi wote. Yeah.
Mnaishi nyumba moja?
Yaani ni nyumba, yani kama hivi inavyoonekana hivi, hii iko huku nyingine huku.
Ila eneo moja.
Yaani ipo kama hivi. Yaani kama unavyofahamu humu ndani, ila hapa kwako huku mimi naishi. Yeah.
Kwani Doto Magari alikutoa wapi?
Swali nitoa wapi? Mimi ndo nilimtafuta. Yeah. Na mimi chanzo cha kumtafuta mimi sikumtafuta kama mimi naimba. Yaani nilimwambia bwana mimi kuna kazi zangu nataka unitangazie. Kwa hiyo pale mwenyewe akashtuka, kuna kazi gani? Au mtu wa hela.
Akajua dili.
Hiyo deal, sema job sini. Nikasema yes. Nikaingia kwake pale akanipa maelekezo moja mbili tatu, nikafika pale kweli nikakutana naye. Haya, una kitu gani ambacho unataka ni kupromote? Akana mimi nikamwambia mimi naimba. Anaimba eh. Hebu play muziki. Play kwa. Kweli akawa amekubali sound. Ndo mwanzo ulipoanza hivyo sasa mimi na yeye. Na namshukuru Mungu, yaani ni kama asili zile damu ziliendana tu mimi na yeye. Maana kuna watu wengi sana walikuwa wanamfuata. Hata kipindi mimi naenda pale kuna watu wengi wanamfuata. Lakini hakuwa kwa nafasi. Sijajua kwa nini mimi alinipa nafasi.
Ndio.
Yeah.
Plani zako kimuziki unaziona vipi baada ya labda miaka 5 ijayo, miaka 3 ijayo, na una dream kitu gani kwenye muziki ambao unaufanya?
Katika muziki mimi nawaza vitu, nawaza muziki wangu uende nje, uende usikilize tu hapa nyumbani. Natamani uende, ndio maana sometimes najaribu mpaka kubadilisha lugha, unachapa hivi unachapa hivi ili mtu akisikia nani Kiswahili aelewe, akisikia English aelewe. Unaona? Kwa mtu anaweza akapenda hichi hapo, mwingine akapenda hichi kwenye muziki. Yeah. Kwa hiyo natamani kufanya vitu vikubwa zaidi ya ambavyo na kule nilipotoka, maana kule kwa ni mwanzo tu. Mungu amenipa bana, Amenipa nani upenyo au njia. Kwa mimi ndo mimi nitakiwa nifanye kitu gani ili nifike kule ambapo wao wengine wanapofika.
Sahihi.
Yeah.
Bana, basi sawa, sisi tunakutakia kila la heri katika safari yako bwana Rema, na kama unahitaji support yoyote kupitia East Africa TV, kama leo tumekuja Five Select, karibu sana na tukutakie kila la heri katika mapambano yako ya muziki.
Asante. Ya, pia mimi nashukuru kwa East Africa TV kwa support.
Ndio, ndio.
Ya, kwa hiyo ni jambo ambalo la heri. Unajua mimi hapa nimekuja sana hapa. Wewe Mzoboko yule tumekula naye vipindi sana.
Ushauriana wewe Zomboko avume lakini wangu.
Tumekula naye vipindi sana. Yule ukimuuliza dogo yeye anajua tumekula naye vipindi au mimi hapa so mara kwanza kuja mara nyingi sana kwa Zomboko pale nimekula naye kama pindi tatu hivi.
Basi umepambana sana kipindi hivi.
Ndio maana mpaka naangalia nani nyimbo yangu ile My Everything ile ya kwanza nileta hapa. Na naionaga wanaiplay sana, kwa hiyo na yeye pia amenisupport pakubwa sana.
Yeah.
Kwa hiyo yani kusema kweli media zinatusupport pia, watu wanaonyesha upendo. Unaona, kwa hiyo ni jambo la heri sana. Nashukuru media kwa East Africa TV.
Yeah. Sogea hapo kidogo eh.
Yeah. Kwa hiyo
Zomboko alikupa komenti gani baada ya kumletea ngoma yako My Everything?
yaani kuna ngoma kwanza mimi ya kwanza soma hivi nimeweka, kuna ngoma ilikuwa inaitwa Habari, ila ilikosoa video nilikuwa nimeifuta. Kuna ngoma nyingine inaitwa Atakusahau, unaona nimeleta zote.
Kwa siku moja?
So kwa yaani naenda yaani nakaa kama mwezi au siku ngapi narudi.
Kwa siku tofauti tofauti.
Mpaka tukawa tumefahamiana, tumekuja juzi. Vipi mbona bado safari yako hivi na hivi, tuna maneno yake yale. Lakini mimi najipa matumaini, naona siku ikifika utanisikia. Kweli Mungu sio Asumani, nimeleta yeye My Everything. Na yeye atakuwa ameiona, maana atakuwa naye ameona kabisa kweli dogo hapa. Na namuonaga ananiongelea sana, kwani mtu na yeye ni brother ambaye naye anasupport sana.